فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na mwingine katika klipu hapa ya shekhe anazungumzia kuhusu mtu baada ya kufariki watu wakawa wanapika mapilau na kwenda kumsomea Qur'ani vile vile. Sikusikiza yote, nafasi sina Sina nafasi ya kusikiza klipu refu mimi kwa hakika, wala kusoma swali refu. Ndio maana nahimiza siku zote maswali watu walete mafupi mafupi, yaende katika pointi tu. Jambo la kwanza ni kupika. Hii taban ni kinyume na sunna Mtume alivyoamrisha. Kupika mka katika maaza watu wakala watafikiri kwa harusini, hiyo haitakiwi. Mtume sallam alimwambia masahaba zake kwamba mfanyieni fulani chakula kwa sababu kafikiwa na msiba. Mmoja katika masahaba alipofiliwa. Kwa hivyo watu wanampikia wampelekee pale kwa sababu kashughulika. Sio wakusanyike pale wale utafikiri wako harusini. Ndio kuna watu siku hizi kwenda katika maaza, bwana, kwa hiyo usiondoke, subiri tule bwana, subiri usiondoke. Nini imehusu nini? Mimi nimekuja kwa azi, sikuja kula. Sisi harusi. Umefahamiana eh? Kwa hivyo hilo pointi ya kwanza Sheikh kazungumza sawa sawa. Pointi ya pili ni kuhusu kusoma, kwamba katoa hoja kwamba Mtume hakupata kusomea Qur'ani. Hii si hoja sahihi. Kwa sababu kuna mambo namna haya tatu. Jambo la kwanza, Mtume kitu kafanya. Kwa hivyo alipofanya inakuwa ni hoja tayari hadithi ile, kwa hivyo unafanya kama unafanya Mtume. Jambo la pili, Mtume kakataza. Ikiwa kakataza basi haifai kufanya kwa sababu kakataza. Jambo la tatu, hakufanya wala hakukataza wala hakuamrisha. Hili linatazamwa katika usul amma, katika misingi ya general ya ujumla. Umefahamiana eh? Je, lile jambo lina asili katika sheria ya Kiislamu? Halina asili. Ikiwa lina asili basi jambo hilo linafaa kufanya, Waislamu wataona lifanywe, watafanya, hakuna mushkila. Ndio pale hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba ma raahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan, jambo ambalo kwamba Waislamu wanaona ni zuri kwa Mungu, basi kwa Mungu ni zuri hilo. Na hadithi hii kama alivyosema Albani, anaona kwamba ni hadithi hasan, yani hadithi ambayo kwamba kama sahihi, yani ni tofauti daraja tu, na zote zinakubalika. Kwa hivyo Mtume hakufanya si hoja, isipokuwa katika sehemu chache ambayo wenyewe wanaita ni maudhu'il bayan, sehemu ambazo kwamba inatakiwa kwamba abainishe na hakubainisha. Lakini kitu hakufanya tu inakuwa si hoja. Si hoja, isipokuwa ikiwa kakataza au alifanya kwa namna moja, yeye mkafanya namna nyingine, hivyo pia itakuwa haifai. Isipokuwa pia vile vile inawezekana akafanya kwa namna moja, nyinyi mkafanya kwa namna nyingine katika mambo maalum, mambo ambayo kwamba yana sababu, yana illa. Waqad irtafa'at al-illa fa yartafi'u ma'aha al-hukm, yani illa imeondoka, kwa hivyo illa ikiondoka na hukumu pia inaondoka. Umefahamiana namna hiyo. Kwa hivyo hivi Sheikh alivyotoa hoja kwamba Mtume hakupata kufanya, hii si sahihi, si hoja sahihi. Kuna mambo mengi hata masahaba hakufahamu hivyo. Mtume sallam hakuweka adhana ya pili ya kwanza katika siku ya Ijumaa, na masahaba Uthman amefanya kaeka, wala mtangulia hakuweka, Abubakar hakuweka, Umar hakuweka, kaeka Uthman katika zama zake adhana ya kwanza ya Ijumaa. Wengine kwa tulehero kwambia kwamba alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin. Hii hadithi kwanza ina mushkila mkubwa na tafsiri yake na ufasiri wao sivyo, hata kama iko sahihi sitaki kuingia huko sasa hivi, maana maelezo yake ni marefu. Na kwa sababu kwa ufupi wake ni kwamba khalifa wa Mtume haruhusiwi kuleta bid'a ambayo kwamba iko kinyume na hadithi ya Mtume au na Qur'ani. Vile vile mimi na yeye ni sawa sawa na wewe, sawa sawa sote, kwamba akileta kitu ambacho kinyume na Qur'ani na kinyume na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyothibiti hakikubaliki, akiwa khalifa, akiwa mtu kama mimi na wewe ni sawa sawa tu. Kwa hivyo ikiwa Mtume akasema kweli hivi, basi ikiwa akasema kweli maneno haya, umefahamiana, hadithi ina mushkila kwa sababu katika njia zake takriban zote imepita kwa mtu mudallis tadlis taswiya, mtu ambaye kwamba anaghushi yani. Ndio maana Bukhari hakuipokea hadithi hii. Yani si rahisi Bukhari kwa hadithi kama hii yani. Akasema hadithi kama hii iache, ni hadithi yenye kuunda misingi. Na ziko hadithi nyingi kama hadithi hii, hadithi Thaqalain, taraktu fikum kitab Allah wa itrati ahla baiti. Kaziacha Bukhari kwa sababu hadithi hazina kichwa wala miguu. Kaziacha. Kwa hivyo na ni hadithi za msingi, haiwezekani kwamba aziache kama zimethibiti. Kwa hivyo tusikubeshe sana, tusirudi sana mbali. Hii kusoma Qur'ani ni khilafu maulama tangu jana leo, na watu wasitaki kushartisha rai maalumu, wala si jambo kubwa. Atakaye kutaka kusoma asome, alikuwa hataki basi.
Hakuna baya lolote, na maulama amesema tangu enzi ya masahaba na nani, kauli ipo kutokana na Ibn Qayyim alivyoeleza, si jana leo. Mtu achukue kauli anayotaka. Ikiwa mtu hakumsomea mtu Qur'ani haidhurishi kitu. Mtu kwa msingi anafuatilia matendo yake, madamu unamwombea dua basi muombee dua tu, inatosha. Akisoma Qur'ani umfike vyema pia vile vile, hakuna ubaya, wachafanye. Wallahu tabaraka taala a'lam wa hikam.